Hongereni kwa kufika, lakini poleni kwa matokeo ya mchezo hii leo dhidi ya Morocco.
Kwa jina naitwa Mangia, mimi napenda football. Tanzania mshabiki wa Simba, lakini napenda football. Lakini tuna msiba mzito sana. Niulize kwa sababu gani? Mechi ya kwanza ufumbuzi, mashabiki uwanja unaingia mashabiki 60,000, akipo mashabiki 45,000. Mechi inayofuata hivyo mashabiki wachache. Mechi ya tatu tulitoa bila bila, mashabiki 14,000. Leo sababu ni tuko nyumbani tena,
Kaujaza uwanja sasa zaidi.
ni bure. Sasa tupende mpira sisi dadangu. Sisi tunapenda kitu cha kulipiwa, ndio maana watu wanavunja milango. Vurugu vurugu kubwa sana. Lakini ukiangalia mechi ya kwanza wanapenda football. Ni wachache sana.
Lakini kama hii leo morali imeongeza pia, yani hamasa ya mashabiki imeongeza morali kwa timu zaidi. Katika ukiangalia kikosi walichokutana nacho, wapinzani waliokutana nao sio wa mchezo.
Mimi bwana najua kabla ya tangia michuano inaanza, Morocco ana timu. Morocco tangia mimi niangalia mechi ya kwanza anafunga Kongo goli 2. Wamepata clear hizi mbili, wakazitumia kwa nafasi Morocco mpaka dakika 90 za kucheza mpira wao. Dakika 90 scoreboard goli 2-2. Mechi inafuata pia hivyo hivyo. Mechi ya tatu wakafungwa na Kenya goli 1-0. Na nikaangalia tena mechi yao. Wana timu. Ndio maana Kenya kazungumza unakutana na kigingi Tanzania. Usitegemee mfupa mgumu huo. Sababu Kenya kamfunga Morocco na Morocco na Tanzania leo. Kwa hiyo sisi tunakiona leo. Tunakiona leo sisi. Sisi tunamcheka nani Kenya katolewa matokeo yake unakumbuka kusha kucha. Aujiba leo itakuwaje? Saa 2 mechi kaanza. Morocco akacheza mpira mzuri sana. Mzuri. Tanzania sababu tukosa finish mbele. Clear iko sana nani Mzize. Clear. Kama kweli striker Lecho. Kwa ni goli zuri sana. Matokeo yake Mungu Sasumani kakosa goli. Morocco akapata clear hii moja. Akafunga goli zuri. Ndio mpaka nusu finali. Maana wenzetu wako serious. Wana mchezaji moja moja kwa matokeo. Sisi hatuna.
Na unadhani katika hali iliyoonyeshwa na kikosi mechi zilizopita kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali hii leo inaashiria kwamba kikosi kimeimarika? Ukiangalia timu inaingia kambini kwa ajili ya mashindano ya kuwania kufuzu kombe la dunia.
Mwandishi wa habari, tulitua na Afrika Kati. Mechi ya mwisho bila bila Afrika Kati ndio tutamweza Morocco. Sisi bado.
Kwa mechi, lakini ukiangalia kwa kiwango cha timu kilichoonyesha mashindano yaliyopita na hata mchezo wa hii leo, Morocco tunasema sawa ni mfupa mgumu, mpinzani mgumu. Mechi zinazofuata qualify World Cup unatazamiaje?
Huko mbele kuna safari, tuna msiba mzito sana mbeleni. Bado timu yetu haijaimarika. Mbele hatuna finishing, narudia tena. Mbele si hatuna finishing mbele. Hatuna finishing. Mzize ni winga, Sopo ni winga, Saluni ni winga. Striker Lecho, Valentini Mashaka under 17. Kwa nini usimuite yule? Kwa nini usimuite mpaka anakwenda Misri kule pre-season? Hata yule Kibu aliaga leo huyu ukamkata. Aliaga hata Simba sababu Simba pia aliaga. Na kwenda mapumziko Marekani kwa familia yake, sababu mke wake na mama yake yuko Marekani. Kwa wiki moja matokeo hata kambi la siku tatu wakamkata Kibu Denis. Timu inakosa winga, msumbufu, mbunifu hakuna. Watu wanajichezea tu. Unamtoa Sifu Kagoma, unamtoa Saduni. Tunakwenda hapo kwa mtu namba 10 anacheza pale. Aya, unampaka Kapombe akacheza ndani. Nani huyu Mdasiri akacheza winga? Wapi? Na timu kaiua sasa Mdasiri pia. Kauli kati namba 8 kachezea chini. Kagoma namba 6, yeye acha chini namba 6. Kwa maana alishambulia mwenyewe. Ndio akausu Morocco kucheza mpira Morocco. Morocco kwa mpira mpaka dakika 90. Morocco kaanza safi sana Morocco. Sisi tunashinda mbele, unarudia tena. Ubunifu mbele, finishing tu tunakosa. Uchochole mwingi kwa sehemu Mdasi kapata clear, kwa mpe nani? Ndado peke yake kwa free clear chance. Kapiga flongo nyingine Saduni. Mzizi anaomba mpe basi. Kuna shimo kashindwa, kabutoa nje. Tunakwenda wapi bado? Sisi bado kuna football. Hapo tujifunze sana. Na wenzetu tunaona Kenya katolewa, tulimcheka Kenya ana timu. Sababu Kenya anacheza 10, mwaka jana walimaliza form 4. 10. Wawili kwa Brazil, wawili kwa Argentina, wawili kwa Ujerumani, nchi Spain na Italy. Wale kujifunza mpira, maandalizi 27 AFCON. Sababu tunaenda Kenya, Uganda,
2027 ambao wenye waandaji pia ni sisi.
timu tatu.
Wenyeji tunasema nchi wenyeji.
Nchi tatu. Nchi tatu, Tanzania na Uganda. Sasa wewe unamwandaa nani? Mimi nategemea timu ya 17 ila vijana ekuwa uite ile timu we mix mabeki ya Jobu na Baka na Kapombe na Mohamed Hussein kwa kuabusi, matokeo yake tofeli. Unaita wale wale tu, ni kikosi kile kile. Tunakwenda wapi? Wachezaji unawacha wachezaji wengi sana tena wazuri. Kuna Valentin Mashaka, kuna huyu nani Edwin Balua kama jana nje, kwa Chasambi, kuna Duchu wako kwa mix ndio wakati wao watacheza wapi? Tuache Usimba na Uyanga na Azamu. Watu wanapenda timu zao. Hawapendi football. Sio na muziki bure leo. Ndio Tanzania anapenda muziki, sio football. Sisi mpira tunaletewa mpira tu Tanzania, sababu sisi mpira tunaletewa. Sasa watu wanavunja majeti. Tunakwenda wapi? Wenye mpira kafu hawataki. Kuingia mabango kama huyu kaja na mabango ya Mama Samia mitano tena. Tunakwenda wapi? Kuna mpira na mambo siasa. Ndio hawa. Warudisha nyuma. Wewe bado usonge mbele na urudi nyuma. Bado kuna siasa. Ndio maana Tanzania mpira uendelee. Waziri kudumaa unamteleza nani? Hatuna academy sisi kama wenzetu. Sisi hatuna academy. Kenya na academy, Uganda, Morocco. Ona Morocco anacheza ndani tu. Je, ukitoka kuna ZH. Si balaa, si goli 10 unafungwa. Sababu Morocco makaya watu nje ndani, tufunga 3-2 hapa na kadi nyekundu juu Dismas. Kwao wakatubomoa. Sisi bado tumezi Morocco. Ni mtu wa pili kune barani Afrika. Wa kwanza Misri, wa pili Morocco. Wenzetu na hapa saluto shatu kwenye football.
Nikushukuru sana.
Asante. Yeah.